Nani? Na, mm, pendo, oh, zaidi, zaidi, ah, nijue pendo lake na wokovu zaidi, zaidi, pa, nijue pendo wokovu. Amen, amen. Tunaangalia somo la wakili na niomba nimalizie jioni ya leo, na kama kuna mtu ambaye huna ulazima wa kutoka, usitoke, kwa sababu ukitoka ni utovu wa nidhamu. Bwana asifiwe. Yaani uwe na nidhamu ya ibada, ukija kutafuta Mungu kuwa focus kabisa na uwe na nidhamu, itakusaidia. Bwana asifiwe. By the way, unaweza kuwa una, of course niwaambie kitu kimoja ambacho kama sisi tunajua, mtu yote anayetumika kwenye madhabahu na sio wa ibada, mara nyingi shetani anampeperusha kama upepo. Ukiabudu, ukifanya huduma yote kwenye madhabahu, lazima uwe na ukaribu sana Mungu, kwa sababu shetani anapenda kuvuruga watu wa hivi. Hapo tutaongelea wahubiri na waimbaji. Ukiona unapenda sana kumtumikia Mungu, upendi sana kumsikiliza na kumtafuta, maisha yako yataharibika sana. Kwa hiyo niwaombe, si wakati wa kujifunza, ni wakati wa kutega masikio sana. Amen. Yes, na viongozi, ninajua kuna nishakuwa kiongozi na mimi, kuna namna kiongozi unakaa, yaani ukiwa unataka uratibu mambo yaende sawa. Sasa hayo mambo yanatokeaga unapoteza attention ya kusikia. Na sio tu viongozi, nenda kwenye makanisa, wachungaji wakalika wahubiri huwa wasikilizaji. Wanataka wa maintain ibada nini? Kwa hiyo unashangaa unapitiwa, moyo wako unazidi kushambuliwa na shetani. Kwa hiyo uwe makini sana. Mimi nikiwa namsikiliza mhubiri natega sikio mno, sababu najua kuna kitu Mungu atafunua saa hiyo, na nitaandika, hata kama hujakisikia mimi nitakisikia. Kwa hiyo tuwe na nidhamu sana. Amen. Kwa hiyo tuwe na nidhamu na tega sikio lako na ujifunze. Sasa tuangalie somo la wakili na niongelee nguzo ya pili leo. Nguzo ya pili na nguzo ya tatu. Nguzo ya pili ni hii, nguzo ya wakili. Nimeshazungumza wakili maana yake nini. By the way, kama upo kanisani, wewe ni wakili wa Mungu, wakili wa ajenda za Mungu. Wakili maana yake ni meneja wa Mungu. Umepewa nafasi ya kusimamia na kuhakikisha ya Mungu yanatekelezeka duniani. Sasa nimeongea habari ya uzalishaji kama pointi ya uaminifu. Sasa leo niongelee nguzo ya pili kuu, nguzo ya pili kubwa. Nguzo ya pili ya wakili ni uwajibikaji, responsibility. Na kati ya vitu ambavyo ukiwa unasikiliza walimu na wahubiri huwa unatega masikio fulani. Kila mwalimu na mhubiri ana namna yake na amepewa sehemu yake. Mimi Mungu sehemu aliyonipa ni transformation, ndio sehemu Mungu amenipa. Naweza nikafanya mafundisho mengi, lakini mara nyingi yatabidi na kutransform tu. Sitakuwa pa kutia moyo. Ni kweli naweza kutia moyo kwenye mahubiri, lakini Mungu amenipa transforming gospel. Mungu amenipa injili ya kubadilisha. Unaponisikia mara nyingi mahubiri nayoyatoa na mafundisho yanakutaka uyafanyie kazi na uishi. Kwa hiyo tuko wahubiri wa namna hii, kila mtu utamsikiliza kwa namna yake, na tumepewa hivyo. Mimi najilazimisha kutoka, siwezi. Ukinipa somo lote lazima.
Itadili na kutransform na kuwajibika. Ili sasa angalia, point ya pili ni uwajibikaji. Nguzo ya pili ya uwakili ni uwajibikaji. Andika kwa Kiingereza, train your soul to be responsible. Andika kwa Kiingereza chini, train your soul to be responsible person. Fundisha nafsi yako kuwa mwajibikaji. Be responsible person. Be responsible person. Bwana asifiwe. Sasa twende taratibu. Angalia Luka sura 12:47. Luka 12:47. Kuanzia hapo taratibu, nataka nikufundishe. Na hii ni kwa mujibu wa Bible inazungumza haya mambo. Luka 12:47. Na ukiwa mwanafunzi una neema, yaani sehemu pekee ambayo unaweza ukalishwa chakula na kukutengeneza sasa kwenye ujana wako ni sehemu ya chuo. Hizi neema unazozipata za kupata wahubiri wengi sana, kufundishwa mikesha nini, hutapata mahala. Kwa hiyo hakikisha unapata faida haya mambo. Luka 12:47. Angalia sasa, anasema na mtuma yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake. Alafu asifanye nini? Asijiweke tayari. Mwambie mwenzako asijiweke tayari, wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Sasa ukisoma kwenye aya kuanzia 41, 42 na 43 zinazungumzia habari ya wakili. Kwa mfano 42 tumeangalia of course mara nyingi. Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu? Kwa hiyo sasa hii flow context ya mistari hii inazungumzia habari ya stewardship, uwakili. Kwenye 47 anazungumza sasa, ukisoma hapa kuna watu wa aina tatu. Kuna watu wa aina tatu kwenye hii mistari. Moja, kuna watu walijua Mungu alichowapa kufanya ila walifanya isivyo. Sawa? Kwamba kuna ile alijua assignment akapewa na akafanya, ila akafanya isivyo. Huyo ndo wakili ambaye alifanya nini? Bible anasema alilewa akawapiga wageni wake. Yesu akamkuta akiwa anafanya ila isivyo. Hiyo ni wa kwanza. Wa pili anazungumzia wale ambao hawajui cha kufanya. Yaani Mungu anakukuta umepewa kipawa, umepewa position ya kufanya, alafu jielewe, hujui kama hiyo nafasi unayo. Hiyo ndio makundi matatu duniani yako. Baadhi wanajua nafasi zao, wanafanya, wanatumikia, ila wanatumika vibaya. Namba mbili sasa anazungumzia wale wasiojua mapenzi ya Bwana. Yaani ni wajinga, wajui kama Mungu amewaita kwenye eneo. Mungu amewapa kipawa ili kimfurahishe Mungu. Mungu amewapa huduma, uwezo ndani yao kuhakikisha anatengeneza na kuzalisha duniani. Hao hawajui. Namba tatu ambao sasa namzungumza ni huyu alijua kabisa mapenzi ya Mungu, alijua wito wa Mungu, alijua uwezo alionao, alijua potential alionao, lakini Bible anasema hakuwa tayari kufanya. Maana yake ni nini? Kuna watu ambao unajijua kabisa, mimi I am called some. Kuna sehemu nimeitwa, kuna kipawa ninacho, kuna huduma ninayo, kuna potential ninayo, ambao kiukweli Mungu ameongea na mimi mara kadhaa kuhakikisha nafanya, lakini Baba anasema hawakuwa tayari. Maana yake nini? Kuna watu wanajua Mungu alichowapa, lakini ni wavivu wa kufanya. They are not responsible. Hawako tayari kukaza buti, kukaza msuli, kujicommit, kuanza kufanya. Sasa msikize, Bible inasema watu wa namna hii watapigwa sana, watapigwa sana. Mnisikilize, yaani aheri yule mjinga kwamba hajui yupo, Bible inamterm kama mjinga, lakini yule anayejua cha kufanya asifanye, Bible inamterm kama mpumbavu.
Kuna eneo umeitwa, lakini kuna kitu fulani kipo kinakuzinga namna hii, kuna kitu kimekufunga hapo hutaki. Mwambie mwenzako, mwangalie, mwambie kitu gani kimekuzuia kutumikia. Inawezekana ni mahusiano tu yamekufunga, hutaki kutumika. Mahusiano tu. Kila ukimwona fulani, unajua kabisa hapa amenifunga. Hutaki kumwachia. Mnisikie, kama kuna kitu kinakuzuia kutumikia kuwa manager wa Mungu, kidondoshe. Mwangalie mwenzako, kidondoshe. Halo, kidondoshe. Na wengine hii kitu kinakutia hofu na uoga. Kilo, mnisikilize, kuwajibika ni kula gharama. Kukubali kusalenda kwamba niko tayari kuachia. Mimi najua watu wengi sana mna vipawa, mna karama, lakini kuna kitu kinakuzinga tu, kinashikilia kipawa chako, kinafifisha kipawa chako. Na kwa maana hiyo unajua mapenzi ya Mungu, unajua kitu ulicho nacho, unajua mahali ambapo ungekuwa leo, lakini kuna vitu vimekuja vigeni vinakuzinga, havikutoa. Na unajua Mungu anasema huyo mtumwa atapigwa sana. Alijua mapenzi ya Mungu, lakini hataki kufanya. Halo, mnisikilize, nitakuonyesha huko mbele. Kati ya kitu cha kwanza kujitrain mwenyewe ni kuwa mwajibikaji. To be responsible person. Yaani mtu ambaye ukishajua cha kufanya hauambiwi, haubembelezwi. You do. Kuna watu hapa mpaka mtumike tunawabembeleza. Maana katibu akutembelee, maana mwenyekiti akutafute tafute, ndio uje uonekane kanisani, ndio ufanye kitu cha Mungu. Kuna watu sana tunabembelezwa mno. Responsible person, mtu anayewajibika ni mtu anayejua cha kufanya, anafanya. Apewe pesa asipewe, anafanya. Ashauriwe shauri, anafanya. Ukishajitambua ni nani, hatua ya pili, anza kufanya. Angalia tena, angalia Mathayo 25:26. My God. Takuonyesha sasa hapa vitu vya msingi. Sasa angalia Mathayo 25:26. Ahidi mpa Yesu nijue pendo. Anasema sasa ukianza 26, tutasoma kuanzia 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu anavuna asipopanda. Nitakwambia maana yake. Mungu anavuna asipopanda. Halafu anasema nini tena? Wakusanya usipotawanya. 25 anasema basi nikaogopa. Mwambie mwenzako nikaogopa. Basi nikaogopa. Sasa mara nyingi kama unakwenda kusoma kitu fulani huko mbele, watu wengi, kuna watu mna vitu, kuna watu mna talanta hizi, kuna watu mna vipawa, kuna watu mna uwezo. Ukinzani wako ni uoga. Uoga wa kutekeleza ulichopewa. Una wazo, unaogopa. Sema hivi, nikifeli itaonekanaje? Sikilize, mtu anayetaka kufika mbali kwenye dunia hii ni mtu ambaye yuko tayari kula riski. If you're not risk taker, hakuna kitu utafanya duniani. Hakuna mfanyabiashara ambaye kupata hasara, hayupo. Risk taker. Jamaa akaogopa. Unajua aliogopa nini? Aliogopa kuchukua hela na kuzalisha. Ndio maana nenda kachunguza watu wengi. Leo kuna mtu akipata 500,000 anaweka account akatoa. Anaogopa akichukua 500,000 akaziwekeza zitapotea. Angalau zipotee, lakini umefanya. Uoga ukaingia. Biblia inasema nikaogopa. Akashinda kuizalisha hii. Alafu nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Angalia 26. Bwana wake akajibu akamwambia, Wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Mwambie mwenzako na mlegevu. Sasa msikie, sikiliza. Kati ya kitu kibaya dunia hii, ukiona ni mregevu kwenye mambo unayopaswa kuyafanya, hiyo ni dalili ya kwamba unajiandaa kuwa maskini na unajiandaa kuwa mtu wa ovyo duniani.